Kiukweli ndio maana huwa tunaitwa nyumbu. Kama kweli maoni yangu haya mnanishutumu kwa hivi na kunidharau kiasi hiki, watu wa kutuita nyumbu wana haki ya kutuita nyumbu. Hamwezi kuzuia uhuru wa mawazo, na uhuru wangu wa mawazo ni wa kujenga, ni wa kuonyesha wapi tumekosea. Nyewe mnanilaumu tu hapa, hamsemi tatizo la Ngorongoro tulitatue vipi. Mmekazana tu haki za binadamu, haki za binadamu. Nani amevunjiwa haki za binadamu Ngorongoro? Hamji hapa na hoja, mnanilaumu tu. Mimi sio nyumbu bwana, mimi siwezi kukubaliana na unyumbu huo. Mimi hapa kwa kweli katika hili tukubaliane kutokukubaliana, na sitanyamaza. Kama mmesema heshima yangu itapungua kwa kusema ukweli, ni bora heshima yangu ipungue na nichukiwe katika uhalisia kuliko kupendwa katika uongo, kwa sababu mnaniambia mimi eti sionyeshi uongozi. Yaani nimetoa maoni yangu. Mimi nimekuwa waziri kivuli, nimekuwa msemaji wa wizara hii. Nitajieni mtu aloenda Ngorongoro naye atoe maoni yake hapa, tubishane kwa hoja, lakini sio kunizalilisha na kunitukana kama mimi nimechukua hela. Mnaniambia mimi nimepewa hela, sijui mimi sionyeshi uongozi, nimepingana na uongozi, nimesema tusome ilani ya chama chetu inasemaje kuhusu Ngorongoro. Kama mimi katika hili, kama mnaona mimi, mnaona kwamba mimi ni kiongozi, nikiwa kiongozi na faidi sana, niko tayari, ndio maana nasema niko tayari kuachia, lakini katika hili sio sawa kabisa. Hamtendei haki kabisa na mnaninyima uhuru wangu, mnataka mimi nisi reason. Hii si sawa kabisa. I'm not that type. Huwa mimi si wa move na crowd. Yaani crowd haiwezi kunimove kabisa katika swala la ukweli. Ndio maana nimesema sitengenezi stooges, nitajitetea mwenyewe kwa sababu ukweli huu unajitetea. Mimi sina kosa katika